Kikawaida mwanzo wa mwaka kila mtu anaanza kuongea kwake akiahidi kwamba mwaka huu ni wa kwake kama alivyosema Harmonize, lakini pia wengi huwa wanatamka mambo mema sana kwa mwaka huu. Hii imekwenda tofauti kwa Nyago Man Beberu ambaye mwaka kwake umeweza kwenda kuanza vibaya kama alivyotabiri yeye mwenyewe na kusema mwenyewe na nukuu kabisa, maana amesema kwamba mwaka umeanza kwenda kuanza vibaya kwake. Hii ni kutokana na issue ya kwanza ni baada ya ile show, kumradhi, baada ya ile show pale Jumamosi kuamkia tarehe mosi ya mwaka 2024, wakati wakiwa wanarudi pale kubananishwa na wahusika wa usalama na kuwekwa lock up kwa muda kama wa masaa kadhaa kama anavyodai yeye. Na issue ya pili ambayo inamkabili sasa hivi ni issue nzima ya kupigwa copyright ya wimbo wake mpya aliokuwa ameudondosha. So huyu hapa Nyago uweze kwenda kumsikiliza, lakini pia tutamvuta na Frenxio naye pia tuweze kusikiliza ya kwake.
Yes, mambo vipi ndugu zangu, mimi ni mbuzi la mambuzi. Toto la lembe. Bwana, mimi nataka niongee tu na nyie kwamba tarehe 1 ilikuwa siku nzuri tena mbaya kwangu. Maana nilikuwa na show Makere, lakini nilibahatika kukamatwa mida ya saa 7 usiku. Nikalala kituoni polisi mida ya saa 1 mpaka nikatoka saa 12 jioni. Ina maana mimi sikukuu yangu nzima yote ilikuwa iliisha niko jela. Tuseme tu ni jela tu, ni kama tuseme sio jela hata kwa maana nilisema jela nikasema vibaya. Tuseme tu nilikuwa kama nimewekwa lock up, tuseme lock up. Kwa hiyo niliwekwa lock up pale Makere kutoka mpaka mida saa 12. Sasa sikukuu ilikuwa mbaya kwa sababu iliacha nimefanya vitu vingine, lakini bado kuna vingine nilikuwa sijawafanyia watoto wangu kama nunulia chakula nini na nini. Pesa yenyewe nilikuwa nimeenda nayo. Kwa hiyo kubwa ilikuwa hivyo, yani sikukuu ilikuwa mbaya sana. Bado sijakaa vizuri kuja kuona ngoma yangu imepigwa copyright, yani mambo ndio yakawa vibaya, yani kitu kikawa vibaya kweli. Lakini niseme kwamba namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi niko kempu na kila kitu fresh. Tulitoa hela pale wakatuachia. Na sasa hivi tunakuja kufikiria mambo mengine mwaka mpya. Lakini bado mwaka mpya upo. Na tunaendelea kuenjoy. Na nadhani hichi kidude kidogo hichi kikuku nakipeleka wakakitumia nyumbani kwanza leo ili kunipoza hata machozi. Ndugu zangu, yes, nafikiri ndio hivyo. Lakini kubwa tuseme kwamba ngoma yetu itarudi na aliyefanya vile nadhani ataumia. Yeah, mimi ni mbuzi, sija kufanya copyright ya kitu chochote cha mtu. Kwa sababu mtu umenikosea afu tena unataka tena kunikosea zaidi. Kwa hiyo sasa tuoneshe sasa kukoseana sisi wote. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tukoseane sasa. Yeah, ndio hivyo, asanteni sana.
Kesi hii inayomhusisha yeye pamoja na Frenxio ni kesi ambayo ya copyright, wimbo ambao uliachiwa 2022 mnamo tariki 20 Disemba. Jina lilikwenda kwa jina la Mke. Wakati huo Frenxio alikuwa yupo Final Music, ambao track hiyo ilishirikishwa The Star Girls. So imeonekana Nyago ameweza kwenda kukopi maudhui kabisa ya wimbo huu. Mimi nakuachia tu clip ambayo imetengenezwa kwa sasa hivi inatembea viral sana mtandaoni, ambako imeonyesha Nyago Man akiwa kwenye challenge na mke wake ambaye ni Shani Bebe Star. Mpaka sasa wimbo huo umeweza kwenda kufutwa maeneo ya YouTube, na mpaka sasa ni pigo kubwa sana kwa Nyago, lakini Nyago pia amejipanga kuweza kwenda kurudisha majeshi yake. Uona lipi la kuchangia katika hili ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Mimi wanapenda kuniita Mr. 911. Let's go.
Maji, maji,
Walilome
mke, mke, Musta.
abe Wanilome
Mke, mke,
abe mme wangu
maji, maji,
wanilome.
Mke. Lejipo, di olùṣelẹ́ngẹlẹ́, wa onda ye esasa.
Okay. Okay. I am ready. Na onda tomine wamina wilala, wamina wilala.
Aiba shitomine,